Pamoja na kiwanda ambacho unacho Dar es Salaam, tuna maeneo makubwa ya wafugaji. Tuna mkoa wa Arusha, tuna maeneo ya Ngorongoro, Longido kule ya Arumeru, lakini Monduli na Karatu tuna ng'ombe wengi sana. Tumeshindwa kuwaweka vizuri kwa sababu wafugaji wetu wameamua kuwa wachungaji. Lakini tukipata kiwanda sasa tunakwenda tunawaelimisha. Tunawaelimisha kwa kuwafikisha kwenye tija. Tija ni pale ambako tunakuwa na mazao mengine tunayoyapata huko mbele. Tunahitaji pia kuona viwanda vya nyama ambavyo nimepata nafasi ya kuvitembelea ni vichache mno. Nimetembelea Morogoro, kule Mbeya kijaanza, lakini wiki ijayo naenda Arusha na Shinyanga, kuna kiwanda pale nakitembelea nacho. Bado hatujafikia hatua mzuri. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafugaji wengi, lakini wale wenye uwezo wa kujenga viwanda, ili hao wafugaji tuwashirikishe. Wewe leo una kiwanda hapa cha kuprocess maziwa, unao ng'ombe wengi. Tunataka pia tuwe na Watanzania wengine wafugaji wawe pembeni, outgrowers, kama ingekuwa ni kwenye kilimo kingine. Sasa wale wajifunze kutoka kwako, lakini wafuge kitaalamu na wauze maziwa kwako. Wewe uchanganye na ulionayo uweze kuya process, alafu uzalishaji unakuwa mkubwa. Nimepata taarifa kwamba uzalishaji wako ni mkubwa kuliko uwezo wa masoko. Soko ni dogo. Hii sasa ni tatizo jingine ambalo Watanzania wengi hatujazoea, hatujaamua kunywa maziwa wakati wote. Nakumbuka kulikuwa na kampeni ya kunywa maziwa. Na zile kampeni nadhani bora ziendelee kwa sababu tuna maziwa mengi. Nimeona hapo tunazalisha maziwa fresh, mtindi, lakini watu hatuna mazoea ya kunywa mtindi. Wanaokunywa mtindi ni wachache sana, wakiwemo na wafugaji wenyewe. Kwa hiyo tunayo kazi ya kuhamasisha Tanzania kunywa maziwa. Haya maziwa yamepimwa vizuri, nimepita maabara, nimeona usafi unaotumika. Kwa hiyo tuna uhakika maziwa yanayopatikana hapa ni safi. Kwa hiyo hata yale yanayotoka kwa wafugaji wetu wadogo wadogo pembeni, yakija hapa ataingia kwenye process ya kuyafanya maziwa yale kuwa salama zaidi. Na kwa hiyo wananchi wakiamua kunywa maziwa haya itawasaidia zaidi kiafya, lakini na wewe itakupandishia uchumi. Nimefarijika sana kwa jitihada zako za kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kuifanya Tanzania kuwa ya viwanda. Nimeona uwekezaji huu mkubwa sana. Sikutarajia eneo hili kukuta uwekezaji mkubwa kama huu. Umejitahidi sana, hongera sana, ongeza ili upanue wigo zaidi. Ajira ya watu zaidi ya 1800 ni mzuri. Watanzania wengi hao 1800 kama usingekuwa na kiwanda tungekuwa tunahangaika nao mtaani. Sasa tuna uhakika watu wetu 1800 wako hapa, wanafanya kazi, wanapata tija. Kwa hiyo kauli mbiu ya hapa kazi tu, kwa hiyo hawa watu wetu hawa wanaendelea, wanaitekeleza kwa vitendo. Kwa endelea vizuri, na mimi nimeridhika sana. Nataka nikuhakikishie serikali hii iliyoazimia kuwa ya viwanda, serikali itafanya jitihada, itaungana na wewe kuhakikisha kwamba uendeshaji wa kiwanda chako unakuwa rahisi zaidi, ili upate tija ya kutosha, uweze kupanua wigo wa viwanda. Umeona pale ujenzi mpya wa kiwanda cha soda, ni wazo zuri, sisi tunakutia nguvu, endelea. Leo nimewambia mkuu wa wilaya na timu yake, sekta binafsi ambayo wewe pia upo, lazima tuiangalie kwa ukaribu zaidi. Tunataka sasa sekta binafsi itanue wigo wa uwekezaji, itanue wigo wa kutoa elimu kwa wajasiriamali wengine ili tuweze kupata mafanikio. Kwa hiyo mkuu wa wilaya atakuwa anakuja anatembelea na kuona mkurugenzi mkuu wa idara ya mifugo, hapa ndio mahali pake. Hii ndio eneo ambalo yeye atakuwa field yake, ili aweze pia kuona mafanikio yako, matatizo unayokabiliana nayo na kusaidia kwa ukaribu. Endelea vizuri, nimefarijika sana. Hongera sana. Hongera sana.